Tuko na kizazi chenye ukaidi ambacho hata Mungu atakapotaka kuangamiza ulimwengu unasema kwamba kweli Mungu ni mvumilivu sana, kwa sababu ukiangalia dhambi zinazotendeka duniani unajuta kuzaliwa. Ukiangalia dhambi zinazotendeka duniani unajuta kuzaliwa. Kama ni mtu mwenye akili timamu, alimadam tu ukachunguza kwa jicho ambalo Mungu anachunguza, basi duniani unajuta kuishi. Si kwa sababu wewe umefanya mabaya ama mimi nimefanya mabaya, bali kwa sababu ya mtu mwingine vile anavyoendelea na uovu. Unajua, nafikiri sana, nasema Mungu, naomba nisaidie. Hivi utaanzia wapi kupiga kelele kuambia watu makosa yao? Unaanzia wapi? Kwa sababu wameshazoelea kuishi kwenye maisha ya uovu. Hao watu wamekaa muda mrefu, wamekulia maisha ya uovu. Kama ni stori mbaya, kama ni maneno mabaya, wameanzia hayo mpaka wanafika kwenye utu uzima huku, unakuta basi ni mwendo tu wa vistori vya hovyo. Basi unakuta mtoto kachepuka, yuko mtaani, kaanza tabia mbaya, kaanza tabia za umalaya, za hovyo, za kutukana. Nasema hivi kwamba je, Mungu atavumilia mpaka lini kuona uovu huu unaotendeka duniani? Ukitaka kuinuka kusema chochote, anainuka mtu mwingine kwamba wafariji watu, usiwaambie watu makosa, wafariji watu. Waambie, watamkie watu mema, waambie watu mema, usimseme mtu, yani usimhukumu. Yani ukisema kosa nakwambia usimhukumu. Mwambie mtu mema, mtakie mema mtu. Kwa Mungu mimi popote tutakapokutana, alimadamu utafanya hovyo, utaambiwa mambo ya hovyo unayoyafanya. Kwenye kinywa changu hautakutana na neno la faraja, alimadamu unaendelea na uovu, kwa sababu uovu ni kitu kibaya, ni chukizo kwa Mungu, ni kitu ambacho kinaleta madhara kwenye maisha yako. Ukisoma Isaya 58 mstari wa kwanza, anasema kwamba piga kelele uambie watu makosa yao. Nikusomee kabisa, usije ukasema natunga. Piga kelele usiache, piga kelele nisiache. Nipige kelele nikwambie mema, upige kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele uambie watu makosa yao, tena usiache. Ukipiga kelele kidogo tu kukuambia makosa, oh, unahukumu. Msihukumu. Biblia imesema usihukumu. Kuhukumu ni kumpa mtu adhabu. Akitenda dhambi unamwambia wewe utanyongwa, ukifanya hivi utanyongwa, ukifanya hivi utapigwa. Lakini kuambiwa makosa sio kuhukumu. Wanadamu acheni ujinga. Wanadamu acheni ujinga. Munakufa ovyo ni kwa sababu tu ya hizi dhambi zilizoendelea sana. Hizi dhambi zimekuwa nyingi sana mbele za Mungu. Mimi ningekuwa Mungu, alisema Abiudi, mimi ningekuwa Mungu ningeangamiza kizazi zamani sana, hiki kizazi zamani sana. Kwa sababu kama ni ukahaba umezidi, kama ni umalaya umezidi, kama ni matusi yamezidi, kama ni wizi umezidi, kama ni ufisadi umezidi, kuonea watu kumezidi, kila ukiangalia kona hii, ukiangalia pande hizi, kudhulumu watu ni kwingi, iwe wapi kote, iwe serikalini, iwe huku chini, kote ni dhuluma zinaendelea. Ukikosea kidogo tu unatafutiwa kesi, ukifanya hivi unatafutiwa kesi. Sasa hii dunia ni kweli Mungu ana mapafu mpaka amevumilia. Mungu ana mapafu ya kutosha. Nasema hivi, Biblia inasema piga kelele usiache, waambie watu makosa yao. Makosa unayoyafanya ndiyo yanayofanya ugonjwa ukaja hata ambao hauna jina. Ni kuupachika tu kwamba corona, ni kuupachika tu kwamba malaria, ni kuupachika tu kwamba hivi. Lakini yako maandiko ukisoma kwenye Kumbukumbu yako maandiko ambayo yanasema kwamba Kumbukumbu hiyo 28 mpaka mstari wa chini pale kabisa, anakuambia kwamba yatakuja magonjwa ambayo hayana hata majina. Ni kwa sababu ya dhambi, magonjwa yatakuja ambayo hayana hata majina. Nafikiria Mungu ana uwezo gani? Mungu ana mapafu gani mpaka kaiacha dunia iko hivi? Lakini msizoelee kuishi kwenye makosa, kwa sababu Mungu ni mvumilivu. Yeye anasema kwamba ikiwa atageuka ataweza kukanyaga kanyaga, ana uwezo wa kuharibu haribu dunia hii mpaka isionekane milele.
Vizazi vingi vimefutiliwa huko mbali, huko nyuma vimefutwa. Vizazi vingi vimefutwa. Usifikiri kizazi hiki ndo chema zaidi. Mwanadamu, nakwambia, acha dhambi, acha dhambi. Vyovyote ulivyo, acha dhambi. Wewe una cheo kiwango gani? Acha dhambi. Dhambi ndio inakufanya uwe mnyonge, hata kama una cheo, hata kama ni meneja nani, inakufanya uwe mnyonge ni kwa sababu ya dhambi. Lakini ukiacha dhambi, ni kwamba mema yatakujilia, mema yatakujilia. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Siko kuhukumu, niko kukwambia makosa, na bado tutakuja tu kusema, nitakuja sana.